Kwa huyu mzee mwenye nasikia kwake kuna maembe mingi hapa hivi ni wapi?
Si ni huku.
Oh, ni huku.
Eh.
We, lakini
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Habari yako? Ona ni maembe tu ni hizi peke yake ndio nimechukua. Hakuna maembe ingine nime. Wewe. Wewe. Hiyo ndio umeweka hapo. Ona, wewe. Ona bwana wewe bwana daktari, hey, wacha kufunga. Wewe nani? Wewe bwana mchawi. Daktari. Hiyo nini umeweka ndani ya hiyo kitu? Wewe, si usiongee. Wewe fungua. Si fungua tuongee.
This evening you will die.
Nini sasa ameweka hapo? Ni tamaa mimi itaniua mimi Mungu wangu mimi. Ai. Wai.
Independence in?
Kawangware.
Independence in Kenya. Say independence in Kenya.
Independence in Kenya.
Good. And talking about independence in Kenya, who can tell me which year did Kenya get its independence?
Cha, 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 cha. Cha, me, I was there. Cha was there.
Okay, just a moment, please. Just give me a moment. Before I select anybody to give me an answer, allow me to check the assignment that I gave you. Have you done my assignment? Huh? Yes, the assignment that I gave you. Have you done my assignment? Have you?
Excuse me, mwalimu.
You're excused.
Ni assignment gani unaongelelea? Na si umeanza kutufunza leo ama ni aje?
I know nimeanza kuwafunza leo. But I gave out an assignment not for everybody. It was for specific people. Oh. Yes.
Umesema specific people.
Only specific people, that's right. And kunaweza kuwa na kiboko hapa ndani?
Yes, teacher.
Yaani mtafanya assignment ya Mr. Odundo mtapigwa. Eh? Haya, mtapigwa haya. Mr. Odundo anakuwa mkali.
Yeah.
Hebu mnakosa kufanya assignment.
So, talking of specific people. Kadusko, have you done my assignment?
Hi, teacher, I'm not specific people.
You've not answered my question. Have you done my assignment?
Which assignment, mwalimu?
The assignment that I gave you.
Who?
You.
Which guys? Si mimi nimekuja leo ama ni ukama? Wasi si mimi ni ukama? Yes. Teacher, mimi ni ukama nimekuja leo.
You've not answered my question. Have you done my assignment?
Assignment gani mwalimu kusema ukweli? Assignment gani?
Yes or no? You tell me. Have you done my assignment?
Teacher, you can even look at my book. Kitabu ni mpya mwalimu. Angalia hata kitabu ni mpya. Confirm, teacher. Just look at it. Kitabu ni mpya.
Kadusko, if you have not done my assignment, then you know very well that I must punish you. So, yes or no?
Teacher, mbona unanifanya hivi kusema ukweli mwalimu? Why are you doing this to me kusema ukweli? Hata sweta ni mpya, you can even smell mwalimu. Inanuka Gikomba.
Okay.
Mbona nifanye hivi? Assignment gani sasa?
Have you forgotten what you did to me? Eh? Tit for tat is always a fair game. So, Kadusko, for the very last time, have you done my assignment? If not, just come here before I punish you.
Teacher, sio mambo ilipita.
Hiyo mambo wewe ndio ulimaliza. So you have not done my assignment. Come here. Kuja hapa.
Teacher, two months ago.
You eyeing me.
I'm sorry, teacher. Sio mambo iliisha mwalimu.
I must punish you because you have not done my assignment. I want you to get out.
This boy is innocent.
Shut up. I am giving out an assignment and you're not doing. Sindio? I must punish you.
Hiyo mambo si ilipita.
Wewe ndio uliipitisha? Nani alikwambia ilipita?
2 months ilipita.
Don't go and fetch a bucket of water. Unasikia?
Are you listening? Unanisikia?
Nakusikia, si masikio iko huku inakuona, siongee.
You're talking. Go and fetch a bucket of water, clean water. Na uoshe hiyo veranda ikuwe safi. Sawa? Get out. Get out. Get out. In fact, come back here.
Umenisamea finally, asante mwalimu. Umenisamea.
Nani amekusamea?
Umeniita. Umeniita mwalimu.
Kukuita ni kukuhurumia. I want you, after you are done with the veranda. Unanisikia? Make sure umeipaka mafuta ikang'ara. Sawa? And I advise you tumia Arimis. Sawa? Tumia Arimis. Ing'are.
Mwalimu.
Yes.
Ataoshaje varanda alafu aipake mafuta kusema ukweli?
Yeah, young girl, what's your name? Unakaa uko na maswali mingi sana. What's your name?
Call me Stella Chops.
Unataka mwalimu. Chops. Chops. Or whoever you call yourself.
Ni watu wananuka hivyo hadi kidogo mapua ikimbie. Nikuwe na running nose, wananuka tu cactus na kiangazi. Oya cheki Mori, unajua mahali naweza pata kunauzwa perfume? Huu ni pesa inamwasha. Oya Jonte, hebu kama cheki huyu unadai flavor gani? Yoyote tu, kuna gani? Kuna ya nyuki, ya inzi, maharagwe zote zi. Umenielewa kweli? Nimesema perfume. Eh, wewe unataka gani? Leta hiyo asali basi. Hiyo ya nyuki. Oya Jonte, fungulia hizo nyuki. Oya cheki karibia hapo. Eh, buda, si nitadungwa. Wacha umama bro, hadi hospitali lazima udungwe sindano. Oya Jonte, si uchangamke kidogo tu nizichape. Hizi ziko na vichwa ngumu zinakataa kutoka. Jesus, wachana nayo tu. Niletee basi hadi kama ni hiyo ya inzi. Ni sawa. Oya cheki, achana nayo mpake ile samo. Kupakwa tena. Oya cheki, unadai perfume mama utaki? Nilikuwa nataka lakini nimewacha tu. Acha tu niendelee kunuka mihogo, mimi niko sawa. Ya basi upakwe roll-on wacha hadi kunuka. Iko wapi? Kidogo tu. Oya Kenya Power kunanyesha. We ngoja, mbona mimi sisikii mvua?
Anyway, let's begin our class and remember, no noises na hizo simu zikuwe on silent. Sawa sawa?
Yeah.
And I said that some of the msichana, last warning. Nikisikia kelele tena, you will get out of my class, okay? So let's proceed. Young man.
Sorry, sir.
No, can you get out of my class? Get out. Toka nje. Sumbua hapa ni hizo simu.
Nifuate.
Simbo, Simbo. Soya hiyo sauti.
I am Jose Mourinho.
Niaje?
Hii unauzaje?
Uko poa? Hii. Ah, hii ni 2300 tu. Hata nakufanyia discount 2K.
Sawa, minute ni confirm kitu.
Okay, sawa.
Sawa. Nimeamua nitolee hii.
Nataka muniombee.
Eh? Hiyo hiyo green.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha.
We, unakasirika nini? Tolea customer gas. Mtolee gas. Customer is always right. Hata ikiwa underground unamtolea tu. Toa hiyo gas hapo.